Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atakuja kututapeli hapa ati atuambie, oh, sijui Kasongo one time must go, ati alafu tumpatie kazi. Hiyo ni ufala bana. Mimi nawauliza watu wa Eldoret, si nyinyi ni Wakenya? Si mumewahi kupiga kura? Si nyinyi ni mafundi wa siasa? Si mnajua hawa viongozi wote? Mimi nitaka niwaulize, mkipima wale watu, ule sponsor wao, si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema, kwa sababu mimi nataka niwaulize wale watu, mumesikia mpango yao? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia sera yao? Mumesikia maono yao? Oh, kumbe mnawajua wale majamaa, ati mpango, ati mpango na sera na ajenda na maono, hata akili hawana kabisa bana. Wale ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Musikuwe na wasiwasi. Tumekubaliana? Eldoret oye! Eldoret oye! Mimi nawauliza wale wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi endeni uliza sponsor wenu, endeni mumuulize, mimi nilisaidia sponsor wenu ama namna gani? Na huyo sponsor wenu alishindwa, affordable housing alishindwa, universal health coverage alishindwa, mambo ya kusomesha watoto wetu alishindwa. Sasa amewatuma ati mkuje mujaribu mimi. Mimi nataka niwaambie, kabla hamujakuja, tafuteni sera, tafuteni mpango, pangeni maono, alafu mkuje tushindane na mkuje na track record yenu. Eldoret tuko pamoja? Eldoret tuko pamoja? Bas, mambo ya chuki haiwezi kututisha. Mimi nawaambia wale, tafuteni mambo ya sera, wacheni kuuza chuki, wacheni kuuza ukabila. Mimi niko hapa na niko chonjo mbaya sana. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Eldoret, kwani mlifanyia nini ile mvua tena? Imepita, tumekalia ngumu mpaka ikaisha. Si mumekubali ya kwamba niunganishe Kenya mzima, nilete Wakenya wote pamoja, ndio tumalize ukabila? Hii kura ya 2027 ndio kura ya kumaliza ukabila, ndio kura ya kumaliza ubaguzi, ndio kura ya kuhakikisha kwamba Kenya inatembea pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba katika hiyo kura tutafanya kura ya amani. Kila Mkenya atapata nafasi ya kupiga kura yake. Ati Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Eldoret, nione tutam. Bas, kamwa kongoi mising. Achomok ne mami komasin. Kongoi mising, koberurok Kamuktaindet. I love you guys. Thank you very much. God bless you. You are a great people and we are together. Thank you very much. Asanteni sana. Mimi nimelelewa katika hii town, na katika hii town tulifundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tulifundishwa Mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Na ndio mnaona hii maneno mimi nafanya hapa Eldoret, maneno mimi nafanya Rift Valley, ndio maneno mimi nafanya Nyanza, ndio maneno mimi nafanya Western, ndio maneno mimi nafanya Central, ndio maneno mimi nafanya Northeastern, ndio maneno mimi nafanya Eastern, na ndio maneno mimi nafanya Coast. Nafanya hiyo kazi kila sehemu ya Kenya kwa sababu mimi nimelelewa pamoja na nyinyi na tukafundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila, tukafundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Eldoret, mnasema niendelee kuunganisha Kenya, nimalize ukabila, tumalize chuki, tumalize ukabila na ubaguzi? Wangapi wanasema tuunganishe Kenya jameni? Wangapi wanasema tuunganishe Kenya?
Your Excellency, sisi tunataka kushukuru. Mimi nimesikia ile maendeleo unanyorosha Kenya hii, and I am convinced hiyo watu ya opposition hawana capacity ya kucomprehend ile maendeleo ambayo unafanya. Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru wewe kwa sababu maendeleo unafanya Eldoret, unafanya kule Embu, ile unafanya Bungoma, unafanya kule Kwale, ile unafanya Kiambu, unafanya kule Wajir. Wewe matatizo yako Rais ni kukataa kubagua Wakenya kwa misingi ya dini, kwa sehemu ambayo wako, kwa sababu wewe unataka kuunganisha Kenya na kupeleka mbele. Hao wananchi wanajua safari ya Singapore imeanza ijaanza? Safari ya Singapore imeanza ijaanza? Sisi tunaenda Vision 2060 ama namna gani? Mheshimiwa Rais, nilisikia Kalonzo Musyoka akisema hakuna haja ya Vision 2060. Nikajiuliza, kama wewe mzee wa boma uko na mpango ya familia yako, utakosaje kukuwa na mpango ya taifa la Kenya na unataka kuwa kiongozi? Na huyo hata wewe mwenyewe ulimsaidia kutengeneza barabara ya kwenda Seiguru. Hiyo ni mtu hana maono na hana mahali ya kwenda. Ya mwisho, Your Excellency, ule sponsor wa opposition ni mtu alishindwa na mambo ya UHC. Wewe umeleta mambo ya kulipia wagonjwa wa kansa kuanzia 400,000 mpaka 800,000. Ule sponsor ya watu ya opposition hata ambulance peke yake iliwashinda. Wewe umezindua maneno ya emergency health ambaye mwananchi akipata shida ana dial 922 na ambulance inafika hapo, hakuna malipo. The first 24 hours serikali ya Kenya inalipa. Rais ni fire, si fire? Rais ni fire, si fire? Wale watu wa opposition watawezana rais? Ya mwisho, Your Excellency, ule mtu ya kuuliza mahali kuku italala kwa 12 floor, tumempatia mawaidha, atafute ngazi, aweke nyumba ya nyumba, kuku ipande 12 floor. Watu wa Eldoret tuko sawa ama tuko sawa? Nevolet, nyinyi mnajua uchaguzi inakuja, na hii watu tunataka kuwashinda na milioni 10. Ni kweli si kweli? Kura tumekata ama tujakata? Kura tumekata ama tujakata? Na sisi tunasema kama watu ya Eldoret, hatuwezi ruhusu mtu yeyote atembee hii Kenya abague Wakenya ama afanye mambo ya incitement ama namna gani? Mtu akitaka atafute kura, lakini mambo ya kuincite wananchi hatutakubaliana na hawa. Sisi tutaunganisha Wakenya na tutaomba kura kila mahali asubuhi na mapema. Hiyo watu tutakuwa tumewanyorosha. Ni kweli si kweli? Sisi tuko nyuma ya rais. Ni two term. Wapi two term ya rais? Two term, two term, two term, two term, two term.